Mimi nachoweza kuahidi wananchi wenzangu, mmenipa dhamana hii, mmeniamini niwe sauti yenu. Kama kiongozi wenu ambaye mmeniamini, nitakwenda kuwasemea vizuri, tupate suluhisho ya muda mrefu. Kama mlivyoniamini, na wahakikishieni nitakwenda kuwasemea vizuri, ili haya yaliyotokea mwaka huu angalau mwakani na miaka mingine ijayo tuweze kuipatia ufumbuzi wa muda mrefu. Na leo tumetembelea maeneo mengi, ila kwa asilimia kama 75 mpaka 80 kuipeleka hivi inakubali zaidi kuliko maeneo mengine yoyote. Lakini niwahakikishie, mniamini kama mlivyoniamini, tutakwenda kuongea na wenzetu wa serikali, alafu ni namna ipi tutaruhusu mji wa Karatu, kwa sababu ukitembelea nyumba zilizopotea kwenye hizi bonde ni nyumba za kisasa kweli kweli. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama na DAS wetu, nimekuja na mkono wa pole, chakula yenye thamani ya milioni 13 ambayo iko kwenye hayo magari mawili, na niseme hii ni awamu ya kwanza tu kwa haya machache. Na Mheshimiwa DAS, hiyo chakula nitakukabidhi na baadaye utaona utaratibu upi ambao wa kushusha kwenye mwenyekiti wa kitongoji, ili wale watu wote waliopata shida ya chakula waweze kupatiwa chakula hiyo kuanzia siku ya kesho.